Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunasema asante kwa wote tayari wamefika.
We thank for those one who are already here.
Ni wewe kutulia sasa usikie neno la Mungu.
It's time to hear the word of God.
Tusikie Mungu anatuambia nini.
Let's hear what God is telling us.
Tunajua leo ni siku ya wababa
We know today is Father's Day
duniani mzima,
in the whole world.
na wengi wanasherehekea sherehe ya wababa,
And a lot of people are celebrating the Father's Day.
na sisi tunasherehekea katika Kristo.
And as we're celebrating in Jesus Christ.
Ndio maana tunaomba
That's why we're asking,
wewe tulia pale
just be quiet
usikie Mungu anatuambia nini.
and hear what God wants to tell us.
Sikia nini Mungu anataka kusema nasi.
Hear what God wants to tell us today.
Amen. Tunajua jua ni kali.
You know it's really hard.
Ukisikia kiu ya maji chukua hapo nyuma.
If you feel thirsty, please take water on the back
Naendelea kushusha koo,
and continue to make yourself cool
kungojea jinsi tutaimaliza kusikia neno la Mungu.
until you finish to hear the word of God.
Asante kwa nyinyi wote tayari mmefika.
Thank you for those ones who are already here.
Asante kwa sababu mnakuja kuisherehekea siku ya baba.
Thank you for coming and celebrating Father's Day.
Vivyo hivyo huko mbinguni
The same way in heaven,
wanajua sherehe na sisi tunaifanya katika kanisa.
they know that we're celebrating in church.
Sisi ambao tunaokoka,
As here who are Christians,
sisi ambaye tunaendelea kumfuata Yesu Kristo,
as we are following Jesus Christ,
kusherekea kwetu sisi ni kukua hapa kanisani,
celebrating Father's Day as to be here in church.
sababu kila kitu yoyote
Because everything which happened,
inafanyika kwa utukufu wa Mungu.
it happened for His glory.
Tutakuwa wafupi siku ya leo,
We're going to be very short today,
baadaye tuende tusherekee sherehe yetu ya siku ya leo.
and we're going to celebrate Father's Day.
Na tunaingia katika neno la siku ya leo,
We enter in our head of today,
na kichwa ya neno letu ni kuitwa na Bwana.
and our head is to calling by God.
Kuitwa na Bwana ama kuitwa na Mungu.
Calling by God.
Unajua kuitwa inamaanisha nini?
You know what it means to be calling.
Kuitwa ni kusema ulikuwa uko fasi fulani unakaa,
It means you're sitting somewhere,
na wakati unasimama hapo hivyo
and when you stand up where you are,
unasikia kusema wewe kuja.
you hear a heart telling you to come.
Na wakati umesikia mtu anakuambia kuja,
And we hear somebody telling you to come,
ni muda wako ya kukuja, unaenda.
it's time for you to stand up and go.
Na ndio maana tulisema siku ya leo kichwa yetu ya neno ni kuitwa na Mungu.
It's why we say today, our message today to be calling by God.
Mtu anaitwa na Mungu namna gani?
How a person can be called by God.
Unajua sisi wote ambao tulikuwa huko katika dunia,
You know, all of us are on the world.
kabla haujaokoka, wakati ulikuwa ukitembea katika njia hizo ambazo hazimfurahishi Mungu,
Before you become a Christian, when you will be walking in bad ways will not please God,
unajua njia gani ambazo ulikuwa unazitembelea?
you know what you've been doing.
Sababu Bwana anatia roho ndani mwako
But because God put a Holy Spirit inside you,
na anakuambia kila kitu yote unachokifanya Mungu anajua,
and He tells you everything. What you're doing, God knows it.
na wewe dhamiri ndani mwako zinakuambia
And your conscience tells you,
hii ninaifanya haimpendeze Mungu, ama hii nafanya inampendeza Mungu.
what I'm doing not please God. What I'm doing is pleasing Him.
Ndio Bwana alitia dhamiri katika maisha yetu.
That's why God puts conscience inside our lives.
Lakini shetani aliendelea kupiganisha,
But the devil keep on fighting.
anaendelea kutosha dhamiri ndani ya mioyo yetu.
He keep on remove the conscience inside our hearts.
Nafsi zetu wakati zinakuwa, wakati Bwana alitupatia uhai, akatia na dhamiri ndani ya mioyo yetu.
When our soul are there, when God gives us life, and He puts conscience inside our hearts,
Na wakati alitia dhamiri ndani ya mioyo yetu, ni hiyo dhamiri ndiyo inatusaidia kushimama.
when He puts conscience in our hearts, that conscience was helping us to stand up. Amen.
Ni hiyo dhamiri ndio inatusaidia kujua haya tunayatenda ni mema ama haya tunayatenda ni mabaya.
The conscience telling us what we're doing is bad if it's good.
Lakini anatuambia siku ya leo kuitwa na Mungu.
But it's telling us today, called by God,
Wakati uko umekuwa huko mahali huko, sauti ya Bwana inafika na kuambia na kuita wewe kuja, na wewe ukaamua ukatoa hatua ambazo ulikuwa nazo huko nyuma, ukakuja unatembea unafika.
when you are where you are, and God calls you, I'm calling you to come. And you decide. You decide from where you were before. You start walking and you come here.
Ni kusema ulisikia sauti ya Mungu.
It means you heard the word of God. Hallelujah.
Unajua katika maisha yetu
You know, in our lives,
Mungu ni mwema kila leo.
God is great each day in our lives.
Na wakati tunaendelea kusimama, wakati tunaendelea kukomaa katika maisha ya roho, najua shetani anakuwa anatupiganisha.
And when you continue standing up, when you keep on growing in spiritual life, I know devil fighters.
Sababu shetani anatupiganisha, nafsi zetu zinafanya nini?
Because the devil fighters
Zinarudia nyuma.
and our soul keep on going back.
Unajikuta mahali ulikuwa ukisimama, unajikuta mahali ulikuwa unasema Bwana ninakutumikia, ulikuwa unamtumikia kwa kweli, ulikuwa unamtumikia na unamfuata Yesu, ulikuwa ukibarikiwa pamoja na Yesu.
You find where you're standing up. You think when you were working for God, you were working with Him in truth. You were working for Him and following Him. You are blessed by God.
Lakini sababu shetani anaingia ndani mwetu, anapiga wewe hatua kurudi nyuma.
But because the devil entered in our lives, he stopped you from going.
Na wakati anakupigisha hatua nyuma, unarudilia yale ambayo ulikuwa ukifanya toka mbele.
And when he put you back, you go back and start doing what you were doing before.
Ni huzuni katika mioyo yetu, sababu wakati tunapiga hatua inabidi tusimame.
It's very sad. Because when you decide, we have to stand up.
Kila leo nakuwa nakwambia, siku hiyo uliamua kusema nakufuata Yesu, jua siku hiyo hiyo ulienda kuamsha vita,
Each day I tell you, when you decide to follow Jesus Christ, you know the same day you wake the war.
na vita ambayo unavitafuta ulienda kuvileta sivyo vya mwili na damu, sio vita hizi ambayo tunavyotuzitikia kila leo huko na huko, lakini hiyo ni vita mbaya sana, sababu ni vita ya kiroho, na wewe unaenda kupigana na shetani.
And the word that you brought, you know, for flesh and blood. You know that we see here and there. But it's a bad war. Because it's spiritual war. And you're going to fight with the devil.
Huko ulitoka, shetani hatakubali.
When you were, the devil will not allow you.
Ile ambayo uliacha shetani hatakubali.
What you left, devil won't allow you to leave it.
Ndio maana unajikuta katika makanisa watoto wa Mungu wanarudi nyuma.
And we find people in church, children of God, they keep on going back.
Unamjua Mungu, unajua makuu ya Mungu, unajua ambayo Mungu alikutendea, lakini sababu shetani ametoa roho hiyo ndani mwako, unajikuta unarudi nyuma, kisha unaendelea kufanya hiyo ambayo unayafanya siku ya leo.
You know God. You know what God can do. You know what God has done for you. But because devil removed that heart inside you, you will go back again. And you continue doing what you're doing today. Amen.
Baadaye unaendelea kujifariji,
And you come and start consoling yourself.
unasema acha ni enjoy,
Let me enjoy.
acha nifanye ambacho ninakifanya.
Let me do what I'm doing.
Hii naifanya ndiyo, sio dhambi.
I'm doing this, but not sin.
Wale wanafanya dhambi za mingi, lakini mimi hii naifanya kidogo.
Some people do a lot. But what I'm doing is just little.
Lakini nakwambia siku ya leo, mbele ya Mungu hakuna dhambi kubwa na hakuna dhambi ndogo.
But I'm telling you today, in the front of God, there's no big sin or small sin.
Dhambi ni dhambi, na ile ambayo unaifanya ndiyo itakubeba katika uzima ule ambao unaotafuta kwa nafsi yako.
Sin is sin. And what you're doing, it's what we're going to bring you what you're looking for. Hallelujah.
Wakati unatoka huko,
When you come back from there,
jaribu kusimama pamoja na Yesu, sababu wakati utarudi nyuma, shetani anakuona ulipiga hatua, ukasema na kuamini Yesu.
just stand up with Jesus Christ. Because when you go back, devil sees you. You decided, say, I believe Jesus Christ.
Ulikuwa na pepo moja ya kusengenya, wakati pepo ile ilitoka ukarudi nyuma, shetani anasema hey, ndiyo kazi yangu hii.
You have one spirit. When the spirit came out, you went back. And devil says, it's my job.
Hivi unarudi nyuma, nilikuwa nakupatia malaika mmoja, acha nikuongezee pepo tano.
And when you come back, I gave one angel. Let me bring 5 more demons.
Ulikuwa na moja, neema ikatoka,
You had one and the grace went.
unarudi nyuma,
You went back.
unapata tano.
And you get 5.
Unashindwa kusimama na hiyo moja wakati ulipiga hatua, lakini unasema narudi nyuma, kisha unasema nitakuja kwa Yesu, lakini saa unarudi nyuma unapata pepo tano ambazo zinaingia katika maisha ulikuwa nayo.
You cannot stand up one when you decided, but you say going back. You say I'm going to Jesus. But when you go back, you get 5 spirits will enter your life.
Utapigana namna gani wewe?
How can you fight again?
Utasema kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu.
I will say, I rebuke in Jesus' name. I'm praying.
Kila leo nakwambia maombi ingine mbele ya shetani.
Each day I tell you. There's other prayers in front of devil.
Shetani anashangaa na anasema, yo, na wewe naye utaomba.
Devil laugh. He say, oh, you too you can pray.
Angalia maombi yako.
Look your prayers.
Unaomba, unaonesha watu kwa macho kusema ninaomba, lakini ndani mwako unajua maombi yanayo unayoomba haifai kitu.
You pray. You show people that you're praying. But inside you, you know what you're praying. You're not doing anything.
Lakini siku ya leo ninayo habari njema ambayo ninakuletea.
But today, I have a good message which I'm bringing to you.
Ulikuwa ukirudi nyuma, usifikirie kama ingawa ulirudi nyuma hauwezi tena kurudi mbele.
You're going back. Don't think if you went back, you cannot go forward again.
Kuna mtu ambaye anasimama mbele yetu na anaendelea kupigana kila leo kwa ajili ya maisha yako.
There's somebody who stands up in front of us who is fighting today for your life. Amen, amen, amen.
Unajua watu wengi wanafikiria wakirudi nyuma, ingawa walikuwa wakifanya kazi ya Mungu na akaanguka, akisema apiga tu kwenda mbele, hawezi tena kupokelewa na Mungu.
You know, a lot of people, you think when they go back, even if they're working for God and they fail, if they want to go back again, they cannot be received by God.
Lakini naweza kuambia neno moja, hapana.
But I'm telling you one word. No.
Vita uliamua, vita ni ya kupigana na vita ni mchezo.
The way you decide, you have to fight. And when you fight, you can fight.
Unaweza kupigana, unasonga mbele, adui naye anaongeza, anakupiga, unarudi nyuma.
You come forward. And devil he fights you. You go back again.
Lakini kwako wewe, simama pale tu, ingawa unarudi nyuma, mwambie e Bwana, nilirudi nyuma, lakini nitasimama na ngoja tena unitumie nguvu.
It's for you. Just stand up where you are. If you're going back, tell God, I went back. I'll stand up again. Please bring more strength.
Shuka kwenye magoti, muombe Mungu, mwambie Bwana, nilikukosea, unisamehe.
Kneel on your knees and pray to God. Tell God, I've done bad. Please forgive me.
Bwana anakuambia siku ya leo, nakuambia ujumbe wa siku ya leo, umealikwa katika maisha mapya,
God is telling today, I'm giving you this message. They invited in new life.
unaalikwa katika maisha mapya, sababu huko ambapo ulirudi, huko ambapo ulifikia, na roho inaendelea kuuma, unataka kupiga hatua, lakini unaendelea kurudi nyuma.
Invited in new life. Because when you went back, where you went, the heart is hurting you. You want to decide. Keep on going back.
Na kuletea habari nzuri siku ya leo katika maisha mapya.
I'm bringing this message today in the new life.
Kwenye maisha mapya yako ni kusema kulikuwa maisha mabaya, na mabaya ni hiyo ambayo wakati unarudi nyuma.
In a new life, it means there was a bad life. And the bad one is going to go back.
Lakini sikia Biblia inatuambia nini?
But the Bible is telling us today,
Isaya 55 mstari wa kwanza mpaka wa pili
Isaiah 55, 1-2.
inatuambia nini? Sikilize haya. Kila anaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mule. Naam, njoni mununueni divai na maziwa bila fedha na bila dhahabu. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mule kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Biblia inatuambia njoni nyinyi wote ambayo mnaokuwa na kiu.
The Bible is telling us, welcome those who are thirsty.
Wakati ulirudi nyuma, kunakuwa kitu ambayo ulirudi nyuma na una kiu ya kusikia neno la Mungu.
When you went back, there's something brings you back. And you start to hear the word of God.
Na Biblia inatuambia wewe kuja, kuja tu, imani yako itakusaidia, nguvu zako zitakusaidia, Roho Mtakatifu atakusaidia, sababu unayo kiu.
And the Bible is telling us, just come. Just come. Your faith will help you. Your strength will help you. The Holy Spirit will help you because you are thirsty.
Na ukikuwa na kiu na njaa ya neno la Mungu, Bwana anakuambia karibu leo.
And if you're thirsty and hungry the word of God, God is telling you to come back again.
Usifikirie wakati ulirudi nyuma ni kusema Bwana hawezi kukupokea.
Don't think when you went back, it means God cannot welcome you again.
Njaa ya kumrudilia Muumba wako,
You thirsty and hunger to come back to God.
njia ni kuisoma Biblia na kumuomba Mungu peke yake.
You just read the Word of God and pray Him.
Wakati unasikia kiu, wakati ulirudi nyuma, unasema nataka kupiga hatua.
When you're thirsty, when you went back, you say, I want to follow Him.
Kuna kitu moja napenda nikwambie, endelea kuifanya.
The one thing I want to tell you, keep on doing,
Ni njia ya kusoma Biblia na kumuomba Mungu kila leo.
to read the Bible and pray God each day.
Ndio maana nakuambia ndugu yangu, wakati nakualika, unaalikwa kuja kanisani ni kusoma Biblia na kumuomba Mungu na kusikia nini Mungu anakuambia.
So I'm telling you today, when I invite you, when I invite you to come to church, to read the Bible and pray God and hear what God wants to tell you.
Sababu mahali uliporudi, Roho wa Mungu anaingia ndani mwako, anakupatia tena hiyo kiu, lakini unajisikia sawa hauwezi kubalika.
Because you're going back, the Holy Spirit enter you and give you the thirstiness, but you feel like you're not.
Lakini Yesu anakualika siku ya leo, njia moja tu ni wewe kuamua kwenye aliko.
But Jesus welcome you today. Just one way. It's for you to decide for that message.
Na kualiko ambacho tunakualika ni hii kuja kanisani kila leo, sababu tunakutana kanisani, mahali hapo ndio tunaisoma neno la Mungu, ni hapa ndipo tunaiomba Mungu, na tukitoka hapa tumezipata nguvu kutoka mbinguni.
And when they invite you, it's for you to come to church each day. Because we meet in church. It's where we read the Word of God. It's where we pray. And after from here, we get strength from heaven.
Roho Mtakatifu anatuingiza ndani, tunatoka hapa sisi wote tumejaa.
And the Holy Spirit inside us. Will let here with strength.
Hiyo ambayo unatoka nayo hapa kanisani, hiyo moto ambayo utatoka nayo hapa kanisani ndiyo itakubeba nyumbani, na unapofika nyumbani itakusaidia kusoma Biblia na kumwomba Mungu.
When you leave here from church, the fire come from church to bring you home. And when you come home, it will help you to read the Bible and to pray.
Mahali ulikaa, mahali ulirudi nyumba, hakuna ndiko mtu anaweza kukusaidia.
Where you were sitting, where you went back, there's nothing else people can help you with.
Ndio maana umealikwa siku ya leo.
That's why they will invite you today.
Ndio maana kila leo kuja katika kanisa, sikia neno la Mungu.
That each day you should come to church, hear the word of God.
Mungu anakuambia ana nia yako, ingawa ulirudi nyuma, karibu tena, sababu yeye ndiye mfalme wa wafalme.
God is calling you. He wants you. No matter where you went back, just welcome again. Because Him is the Father of the fatherless.
Ukisikia kitabu ya Mathayo sura 5 mstari wa 6 inatuambia nini?
You read the book of Matthew 5-6.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Unasikia Biblia inatuambia nini?
You hear what the Bible is telling us?
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Better for those who are hungry and thirsty, because they will be fed.
Wakati unakuwa na kiu ya neno la Mungu, hiyo ni njaa ambayo inaingia ndani mwako.
When you're thirsty, the word of God, it's a hungriness will enter you.
Sababu ulirudi nyuma, unataka kupiga hatua, hapo unakuwa na kiu.
You went back, you want to come back, you are thirsty.
Na ndio maana unasikia Biblia inatuambia ule anayekuwa na kiu ya maji, kuja unywe, sababu maji ni ya bure.
Now the Bible is telling us, those who are thirsty for water, come and drink. Because water is free.
Yesu anakuambia maji ndiyo uzima.
God is telling you, water is life.
Unapotumia uzima utakuwa unasimama.
When you feel life, you'll be standing up.
Ndio maana Mathayo inatuambia heri wenye njaa ya kiu ya haki.
The book of Matthew is telling us, better for those who are thirsty.
Haki ya ambayo unayokuwa na nia nayo
The thirstiness that you have,
ni ya kurudi kumrudilia Mungu.
it's for you to come back to your God.
Lakini Biblia inakwambia
But the Bible is telling us,
ukiwa na kiu na njaa ya neno la Mungu
if you're thirsty in the Word of God,
utashibishwa.
you'll be full.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Kualikwa kusikia neno la Mungu ina faida kwako, pia inakusaidia kumrudilia muumba wako.
When they invite you to come and hear the Word of God, it's very beneficial because it helps you to come back to God.
Wakati unakuwa unapiga hatua kila leo, unasikia neno la Mungu, itakuwa na faida kwako, itakusaidia kumrudilia muumba wako.
When you decide each day, you hear the Word of God, it will be beneficial. It will help you come back to God.
Unajua wengi wanafikiri wakati shetani anakuandama, wakati unarudi nyuma, unafikiria kuikala mahali ulipo.
You know, a lot of people think, when the devil comes to you, when you go back, and if you sit Where we're sitting,
ndiyo itakusaidia katika maisha ya kwenda mbinguni.
that will help you to go into heaven.
Lakini nakuambia ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, hata unarudi nyuma, hata unaziendea njia hizo, utaendelea kukaa huko.
I'm telling you today, in the journey of heaven, even if you go back, even if you take those ways, you'll be sitting there,
Ni wewe ndio utaendelea kuumia kila leo.
you'll be suffering each day.
Utafikiria ya kwamba unafanya mapenzi yako, lakini katika maamuzi ambayo unayofanya utaendelea kupondwa tu,
You'll be thinking your own will. But when you decide, you'll be hurting yourself.
hakuna kitu utafaidika.
There's nothing you're going to get.
Ukijisikia kurudi nyuma, ukisikia ukaa mahali ulipo, piga hatua kwenda kanisani, sikia neno la Mungu, itakusaidia kumrudia Muumba wako.
You feel like going back. You don't see the way you are. Just decide. Go to church. Hear the word of God. It will help you to come back to your God.
Sababu mambo ambayo tunayotumika siku ya leo ni yako wewe na Mungu.
Because the thing that we're doing today, you and God.
Wakati shetani anapigana katika maisha ya vita ya kiroho, inakuwa inatoka katika maisha ya kimwili.
When devil fighting spiritual war, it comes from spiritual.
Ndio maana unasikia hiyo ambayo unaifanya katika roho itatoka inakupiga mwili, na ndio maana
What you hear what you're doing in your heart, you go and fight your body. You find yourself
utajikuta mahali unakuwa unakaa unajifariji, unasema nachoka, nimekwisha omba sana, nishafanya hivi, hakuna kitu inatokea.
when you're sitting, just saying, I'm tired. I have prayed. I have done this. Nothing happening.
Vita hivyo ni vya kiroho.
The war is a spiritual one.
Vita huko naipigana ni ya kiroho.
The fight you fight is a spiritual war.
Pigana nayo wakati kingali kiroho, sababu vita wakati unaipigana na ukingali kiroho ni vizuri, sababu kile ambacho kitatoka katika roho kitapia kudhihirika katika mwili, na wakati kinatoka katika mwili utajikutana unakuwa takataka, na unaona maamuzi ambayo uliyoifanya haina faida.
Fight when it's still spiritual. If you fight is still spiritual, it's good because what's going to come from spiritual, it will show in the body. And when it comes from the body, you find yourself down. And when you see that what you decide was not important.
Ndio maana ni ya lazima kweli, wakati unasikia umerudi nyuma, piga hatua kuisikia neno la Mungu.
That's why it's very important. When you find yourself back, decide to follow Jesus again.
Ingia kanisani, sikia neno la Mungu, rudi na hali yako ambayo uko nayo.
Go to church. Hear the word of God. Come back where you are.
Bwana atakusaidia, atakutosha mahali ulipo.
God will help you. He'll bring you where you are.
Sisi tunaifanya kazi ya Mungu na kupatia hiyo ambayo Mungu ananiambia nikupatie, na yeye ni kumwachia kazi yake.
As we're working here, I'm telling you what God told me to tell you. And just leave it in His hands.
Jua ya kwamba wakati unakaa unayo vita mbili.
You know when you sit, you have two words.
Shetani anapigana kila leo kwa ajili ya maisha yako, na Bwana hapendi upotee.
The devil fights in your life, and God doesn't want to lose you.
Ndio maana alituma Yesu kuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
So he sent Jesus Christ to die on the cross for our sins.
Mimi nafikisha habari ambayo Bwana ananiambia nikupatie, ni kwako kuamua, sababu maisha ambayo inakuja mbele ni yako wewe na Mungu.
I bring the message that God gave me. It's for you to decide. For the life is coming, it's for you and God.
Uzima ambayo uko nayo ni yako wewe na Mungu, na kupatia hiyo ambayo Bwana ananiambia.
The life that you have, for you and God. I'm giving what God gave me to give you.
Ukiishika sawa, amina.
If you take it,
Ukisimama na moyo wako kuwa mgumu kama Farao, haya, lakini jua kama wakati unasimama na moyo kama Farao, kuna mapigo ambazo zinakuja,
if you stand up the way you want to stand up, but no, when you stand up, if you stand up in Pharaoh, the punishment is coming.
na hiyo mapigo itadhihirika katika maisha yako.
And that punishment will be coming.
Kuja katika Bwana, mahali ambapo unasimama, hapo ambapo unapanda juu, unasema pale ndio unaona kama utabakia, ndio hapo utapotelea.
Come to Jesus Christ. Where you standing up? Where you going far? You see that you're staying there. It's when you're going to lose.
Jua ya kwamba umepotea.
When you're getting lost.
Wakati unafikiri usema inakuwa hapa, ndio hapo, jua kama hapo ndipo unapotea, sababu Bwana hataki watu wa kupanda juu.
When you think I'm here, know that you're getting lost. God wants people to climb.
Bwana anataka ushuke chini ili akunyanyue mwenyewe.
God wants you to go down so he can rise.
Lakini ukitaka kunyanyuka mwenyewe, utayaona huko, utashupaza shingo litavunjika, na hautakosa ambaye atakaye kusimamisha shingo hiyo.
When you rise yourself, you will see. You will keep on rising your neck, and you don't have anybody to bring you down.
Nakupa ambayo Bwana ananiambia nikupatie siku ya leo.
I give you the message God is sending me to give you.
Kuwa makini na ambayo neno Bwana anasema.
Be very careful of the word that God sends you.
Ukisikia katika kitabu ya Luka 19 mstari wa 8 mpaka wa 10 inatuambia nini? Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, Kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sisi sote tunajua habari ya Zakayo.
We all know the life of Lazarus.
Zakayo alikuwa akisikia Yesu anahubiri.
Lazarus was here the God preaching.
Zakayo alikuwa tajiri.
He was rich.
Alitumika katika serikali ambayo ilikuwa kwa miaka hiyo.
He was working in the government.
Alikuwa akiwanyanyasa watu.
He was taking from people, stealing from people.
Alikuwa akiwaiba watu. Alikuwa akifanya mambo ambayo siyompendeza Mungu.
He was doing things not pleasing God.
Lakini ilifika siku moja akasikia neno la Mungu.
A time comes, he had the word of God.
Aliposikia neno la Mungu, hakukuwa sababu alikuwa mfupi.
When he had the word of God, he was too short.
Alitamani amuone Yesu.
He wanted to see Jesus Christ, but he was too short.
Alikuwa mfupi, akatamani amuone Yesu.
He wanted to see Jesus,
La sababu watu walikuwa wengi, hakukuwa na gisi ya kumuona Yesu.
but because people were so many, there's no way he could see him.
Alikuwa na kiu na njaa ndani mwake.
He was the thirstiness and the hunger to see him.
Na Biblia inatuambia ule ambaye iko na njaa akuje atapokea.
And the Bible is telling us, you are thirsty, come and you receive.
Zakayo akasema, huyu Bwana nataka nimuone, nataka nione, nataka muone Yesu.
And Zacharias said, I want to see Jesus. I want to see. I want to see Jesus.
Akapiga akili, akasema nitaenda wapi?
He decided, say, how can I go?
Akasema, acha nipande juu.
Say, oh, let me climb on the tree.
Nikipanda juu ya mti huu, wakati Yesu atakuja nitamuona na mimi kwa macho.
If I climb on the tree, when Jesus comes, I will see him. I'll see him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zakayo alikuwa mwenye dhambi.
And Lazarus was a sinner.
Zakayo alikuwa akifanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini kiu ya njaa iliingia ndani mwake.
He was doing some bad things but not pleasing God. But he was so hungry for Jesus.
Wakati kiu ya njaa iliingia ndani mwake, akapanda, akataka amuone Yesu.
When he entered him, he climbed and he wanted to see Jesus.
Sisi ambayo tunaokuwa tukirudi nyuma, kila leo nakuwa nakwambia, tunasema tunaenda kumuona Yesu, tunaomba Mungu, lakini hatupendi kumuona.
As we are going back, each day I tell you, we are going to see Jesus Christ. We pray, but we want to see him.
Tunasema kwa maneno, lakini hatumuone.
We just say, but we don't see him.
Tunasema sisi ni Wakristo, lakini hatumuone Yesu.
We say we are Christian, but we don't see Jesus.
Ona Zakayo akapanda kumuti
Look, Jesus, Lazarus went on the tree so he can see Jesus.
kwa ajili ya muone Yesu. Tukimuona Yesu, tutakuwa tumepata mambo makuu.
If you see God, we do have good things.
Sio kufuata Yesu, lakini tumuone Yesu.
You're not following him, but see him.
Yesu akuwe ndani mwetu.
Be him inside us.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini.
Lazarus stand up and tell God, look, Lord, some of my money I give to poor.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini alimwambia Yesu vile?
Why he told God that?
Yesu alipomwona Zakayo juu, akaona kiu na njaa ya neno lake Zakayo kwake.
When Jesus sees Lazarus, he sees Lazarus.
Akaona Zakayo, akajua kama Zakayo anapenda kumuona.
He sees Lazarus, he wants to see him.
Akamwambia Zakayo, na kuona wewe uko pale, lakini ukitaka kupanda juu utakuwa umekosea.
He told him, I see you there, but if you want to go up, you'll be doing good bad things.
Shuka chini, shuka chini, mimi na wewe nitakuwa mgeni katika nyumba yako.
Come down. Come down. Me and you will visit in your house. Hallelujah.
Unamtafuta Yesu namna gani?
How are you looking for Jesus Christ?
Unafikiria kwa kupanda juu ndiyo Yesu ataonekana katika maisha yako?
When you go up, Jesus will show you himself.
Sio kuomba ndiyo inakufikisha Yesu.
Not to pray that he will see him.
Sio kufanya kazi ya Mungu ndiyo inasema unakuwa na Yesu.
No walking him means you have him.
Ni wewe na mimi kuangalia tumuone Yesu.
You and I see him.
Sababu Zakayo wakati alipanda, Bwana akamwambia shuka.
When Lazarus went on the tree and told him,
Na wewe nakwambia siku ya leo, ukitaka kumuona Yesu, shuka chini.
I'm telling you today, if you want to see Jesus, come down.
Acha Yesu akupandishe.
Let him rise you.
Wakati unakuwa unajipandisha mwenyewe, unakuwa unakosea.
When you bring yourself up, you're doing bad.
Zakayo alipanda juu, lakini Bwana akamwambia shuka, nitakuwa mgeni wako.
Lazarus went up. And God told him, come down, I'll be your visitor.
Shuka leo katika aya la kupandisha juu.
Come down for the one raising you up.
Shuka chini.
Come down.
Wakati utamuona Yesu ndani mwako, makosa hiyo yote ambayo unaendelea kuifanya hautaiona tena.
When you see Jesus Christ, everything that you're doing, you won't see it anymore.
Bwana atakusamehe.
God will forgive you.
Hivyo njia ambayo ulikuwa unaziendeza zimpendeze Mungu zitatoka, sababu umemuona Yesu.
The way that you're taking the not please Him will go because you see Him.
Haumtafute Yesu, lakini umemuona Yesu.
You're not looking Him, but you're seeing Him.
Tuko hapa kila leo kumuona Yesu, sababu tutayari tumemtafuta na inabidi tumuone sasa.
You're here today to see Him. Because you're looking for Him already. You have to see Him now.
Naomba siku ya leo Roho Mtakatifu ashuke, aingie ndani mwako, akushushe chini kama jinsi alishusha Zakayo, na kuwa mgeni ndani ya roho yako.
I'm praying today, the Holy Spirit to come, to enter you and brings you down the way He did Lazarus. And may He be your visitor in your house. Hallelujah.
Wakati atakuwa mgeni ndani mwako, utatoa hizo siri ambazo ulikuwa nazo, utaacha masherati ambayo ulikuwa nayo, utaacha wizi ambayo ulikuwa nayo, utaacha kiburi ambayo uko nayo, utaacha kila kitu yote ilikuwa impendeze Mungu.
When you be a visitor in your house, you bring out those secrets. You leave prostitution. You leave stealing. You take anger. You leave everything that not pleasing Him.
Sababu Zakayo, wakati Yesu alimwambia shuka chini, nitakuwa mgeni wako, Zakayo akasema, Bwana nimekuona, Bwana nimekuona, Bwana nimekuona, na nilikuwa mwizi, lakini kila mtu ambaye niliyoiba nitamrudishia mara 4.
Because Lazarus, when he came, come down, I'll be your visitor. Say, Lord, I see you. Lord, I see you. Lord, I see you. And I was a thief. Everyone I steal from, I will return 4 times. Hallelujah.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atakusaidia.
God will help you.
Hivi ambavyo vinakufunga kila leo itafunguliwa.
What is closing you today will be broken.
Mungu anashuka siku ya leo.
God is coming down today.
Neno inashuka leo.
The word is coming today.
Yesu anashuka leo.
Jesus is coming today.
Acha umpokee leo.
May you receive Him.
Acha umuone leo.
May you see Him.
Uone makuu yake leo.
May you see wonders.
Utoke uende nyumbani uone Bwana.
May you go home and see Him.
Siku ya leo nakutakia umuone Bwana, na kuombea umuombe Bwana, sababu abanituma na neno hii nikuambie ya kwamba muone Bwana.
Today, I want you to see Him. I pray to see Him. Because He gave me this message to tell you, see Him.
Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani mwako.
And he told your message have come inside your house.
Wakati utatoka, wakati utaenda, wakati utamwambia Bwana nimekuona, ndio wokovu utaingia ndani mwako.
When you leave, when you go, tell Lord, I see you. I will come inside your house.
Ndio maana Biblia inatuambia tunaenda kama vipofu, lakini hatuoni.
The Bible is telling us, we're just going like this, but we don't see.
Wakati tutamuona Yesu, ufunza utaingia katika maisha yetu wokovu.
When we see Him, we deliver come inside our life.
Biblia inatuambia kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kututafuta na kuokoka ile iliyopotea.
The Bible is telling us, because the Son of God, He come to save us and to bring what we lost. Amen.
Bwana anakualika siku ya leo.
God is inviting you today.
Wakati utapiga hatua, wakati utamuona Yesu, utabadilika ndani ya moyo wako, na kutakuwa change ambayo itakusaidia, na hapo ndipo utaona wokovu wa Mungu.
When you decide, when you see Jesus, you'll be changed inside your heart. There will be change. It's when you see God,
Ndio maana unasikia neno la Mungu nakwambia, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukepo kwenda mkono wa kulia na ugeuke kwenda mkono wa kushoto.
you hear the word of God telling us, and you hear, you say, this is your work, follow it. When you return to go to your left hand, and return for your right hand.
Wakati Yesu ataingia ndani mwako, wakati utamuona Yesu, ndipo Roho Mtakatifu ataingia ndani mwako, sababu wokovu unaingia ndani yako, na kutakuwa neno ambayo itakuongoza, ndiyo Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo itakusaidia, itakwambia kwenda katika mkono wa kuume.
When Jesus enter you, when you see Jesus Christ, it's when the Holy Spirit will enter you. Before you receive Him, and there will be a word which will guide you. It's going to be the Holy Spirit. And that will help you. It will tell you take the right hand.
Ukienda katika mkono wa kuume, utajua kufanya mapenzi ya Mungu.
If you go the right hand, you know His will.
Wakati unataka enda mkono wa kushoto, unakuwa kama kurudi, unarudi nyuma.
When you go the left hand, you will be going back.
Hiyo itakuwa ndani mwako, sababu siku ya leo wokovu unaingia ndani mwako.
That will be inside you. Because today, I have come to save you.
Siku ya leo uende umuone Yesu.
Today, you have to see Him.
Siku ya leo Yesu anakuingia ndani mwako.
Today, Jesus enters inside you.
Acha akugeuze.
May He change you.
Roho Mtakatifu akuongoze na kuonesha mkono gani utaendelea kutembea.
May the Holy Spirit guide you and show the hand you should take. Hallelujah. Hallelujah.
Usifikirie ya kwamba kurudi nyuma ni kusema Bwana hawezi kupokea.
Don't think going back, it means God cannot receive you again.
Ni wewe kuamua tu.
It's for you to just decide.
Amua siku ya leo.
Decide today.
Wewe unayetufuata kwenye mtandao, wewe unayetufuata mahali hapa, nakuambia siku ya leo Bwana anashusha neno hili.
You are watching us on social media. You are watching us here. I'm telling you today, God will bring this word.
Kurudi nyuma sio kusema kupotea.
Don't go back and get lost.
Usiokubali kupotea, murudilie Mungu, murudilie Mungu wako, murudilie Mungu wako.
Don't believe to lost. Come back to Him. Come back to your God. Come back to your God.
Mungu anakugojea ili akupokee kwa mikono miwili.
He's waiting you so he can receive in his good hands.
Anakungojea ili akupokee katika mikono miwili.
He's waiting for you so he can receive in his two hands.
Ndio maana unasikia kitabu ya Yoeli inatuambia nini?
That we hear the book is telling us.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudilie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Bring your hearts, but not your clothes. Come back to your God, your God. Because He's the only one who has grace. He has full of grace. He has mercy. He knows how to anger. He has grace. Who forgive easily.
Bwana anakuambia hapana rarua mavazi yako, lakini rarua mioyo wako.
Lord is telling you, don't bring your clothes, but show your heart.
Toa vitu hivi ambavyo unaviendea, mwendee Bwana, Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu wetu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema tu, yeye ndiye hachoki, yeye ndiye anakuwa mwenye kuhurumia.
Remove those things that are going. Follow Jesus, your God, your Lord, my God. He's the only one who is full of grace. He doesn't get tired. He's the only who forgives.
Unaweza kuwa mwenye hahurumie, roho inakuwa nguvu ya kuhurumia, lakini Bwana anakuambia kuja kwake yeye, sababu ni yeye ndiye anayekuwa na neema yote, ni yeye ndiye anayekuwa na huruma, na haiko mwepesi kwa kusirika.
You can be who don't forgive. Your heart is so strong to heart. But God telling you to come because He is the one full of grace. He's the only one who can forgive. And He's very easy to anger.
Ndio maana ukirudi nyuma, piga hatua tu, rehema yake na neema yake itakupokea.
If you go back, just decide His grace. Grace will welcome you again.
Ndio maana anakuambia, anakungoja kwa miguu kono miwili juu ufike akupokee.
He's telling you. He's waiting you by two hands so you can come and He will receive you.
Yeye anazaa wingi wa rehema, naye hana mtu wa kuweka hasira.
He has a lot of grace. And He haven't keep anger.
Amua siku ya leo.
Just decide today.
Ulirudi nyuma muda mrefu, na neno la Bwana linashuka kwa ajili yako.
You went back for so long, but the word of God is coming for you.
Endelea kupiga hatua.
Keep on receiving.
Yesu anakuambia iko tayari kukusamehe na anakungoja siku ya leo.
God is telling you, He's ready to forgive you. And He's waiting for you. Today, come back to your God.
Murudilie muumba wako. Wewe unayekuwa kwenye mtandao, murudilie muumba wako.
You are on social media. Come back to your Father.
Sisi sote ambao tunakuwa hapa, murudilie muumba wako.
As who are here, come back to your Father. He's waiting you.
Anakungojea, ananigojea katika mikono miwili, sababu ni yeye ndiye anayekuwa na rehema.
He's waiting for you in His two hands. He's the only one who is full of grace.
Ni yeye peke yake ndiye mwenye kutuhurumia.
He's the only one who can forgive you.
Ni yeye peke yake ndiye kutuwezesha sisi.
He's the only one who can help us.
Ni yeye peke yake ndiye anatufanya jinsi tulivyo.
The only one who can make us the way we are.
Ni yeye peke yake ndiye anakubariki, ananibariki.
The only one who can bless you, bless me.
Ni yeye peke yake tu ndiye anaweza yote.
He's the only one who can do everything.
Sisi ni wanadamu peke yake, tuko kama mashabiki peke yake, lakini Mungu ndiye kimbilio maisha yetu.
We're just human. We're just here. But God, He's the one who can come.
Naomba siku ya leo neno hili likubadilishe.
Praying today. This word when He change you.
Ondoka hapa siku ya leo, ukuwe mwenye unamuomba Mungu na umuone Yesu, kama vile Zakayo hakumtafuta Yesu, lakini alipenda kumuona Yesu na akamuona Yesu.
Come back today. And you have to be praying and see Him. It was Zacharias. He did not look for him, but he wanted to see him. And he saw him.
Acha Mungu akubariki nawe siku ya leo umuone Yesu.
May God bless you today. See Him.
Simama kwa miguu yako kumheshimu Mungu.
Stand up on your friend.
Simama kwa miguu yako kumheshimu Mungu.
Stand up and be obey Him.
Endelea kumuomba Mungu, umwambie Mungu mahali ambapo ulimkosea, acha akutendee mema.
Keep on praying and tell God, what I have done wrong, please help me.
Mahali ulikuwa ukirudi nyuma, acha urudi mbele.
Where you going back, may you go forward.
Acha ufanye mapenzi yake ili aendelee kukupatia ukuu na neema yake na kusaidia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni.
May you do His will. So He can continue to help you the journey of heaven.
Omba katika moyo wako.
Pray inside your heart.
Omba katika moyo wako. Wewe ndiye unajua mahali uliporudi nyuma. Mwambie Yesu, nisaidie, unisamehe, nilirudi nyuma, sitaongeza tena. Nasimama mahali hapa nilipo, endelea kunisaidia.
Endelea kunipa nguvu, endelea kunipa kiu na njaa neno lako, nikuone kama vile Lazaro aliyokuona, kuwa mgeni ndani ya roho yangu, ili dhambi zangu zote zisafishwe na nikuwe mpya tena. Omba katika roho yako. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu uko mwema. Kila leo nasimama kwenye madhabahu ya Bwana, ni wewe ndiye umenituma, ni wewe ndiye umenipa neno. Nimefanya hicho ambacho ulioniambia nifanye Bwana. Engine naiachia kazi yako. Acha Roho wako Mtakatifu aendelee kuona watoto wetu, familia zetu, wa mama, wa baba, hata sote ambayo tunakuwa tukikukimbilia. Tusaidie Bwana ili tukuone kama jinsi Lazaro alikuona. Tunakualika ndani ya mioyo yetu, uwe mgeni siku ya leo na usafishe makosa zetu yote. Tunaomba na kukushukuru ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.